Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Inna alhamdulillah, hakika sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, tunamhimidi, wanasta'inuhu, na tunamwomba msaada, wanastaghfiruhu, na tunamwomba msamaha. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya shari za nafsi zetu na maovu ya matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, yeyote atakayeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumpoteza, na yeyote atakayepotoka hakuna wa kumuongoza. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia kuwa hapana mola wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Biidhnillahi taala, leo ningependa kuzungumzia mada hii. Je, ni vipi swadaka inabadilisha maisha ya mwanamke? Ni swali ambalo nakuuliza wewe mwanamke wa Kiislamu. Je, ni vipi swadaka inabadili maisha yako? Insha Allah tutapata kuziona hukumu na faida zinazopatikana katika kutoa swadaka. Kwanza, swadaka ni amri kutoka kwa Mola wetu mlezi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mufti zangu, swadaka ni amri, sio tu amali njema, bali ni amri, iwe kwa wanawake ama kwa wanaume. Lakini leo tazungumzia sana upande wa mwanamke. Ningependa kutanguliza maneno haya ambayo ni yanasikitisha sana. Ndugu zangu katika iman, mama zangu, dada zangu, katika dunia hii mwanamke ndiyo chanzo cha ubaya, mwanamke ndiyo chanzo cha fitna. Mwanamke akiamua, basi ni lazima hilo jambo ambalo amekusudia liwezekane, iwe jambo jema au baya. Mwanamke ndiyo chanzo cha zinaa. Katika ulimwengu wa sasa, mwanamke anapotamani kitu lazima ataangalia jinsi ya kujiweka sawa, iwe kimavazi ama atatumia mbinu zote chafu ili tu afanikiwe kwenye jambo lake. Mwanamke anapotaka ndoa, pia ataangalia sehemu zote kutafutisha waganga ili aweze kukamilisha jambo lake. Huyo huyo mwanamke anapotaka yeye ndiye asifiwe kwamba labda yeye ndiye ambaye anavaa vizuri ama yeye ndiye pekee mwenye biashara nzuri yenye faida kubwa, lazima atafanya chini juu kwenda katika njia za kumwasi Allah ili tu akamilishe jambo lake bila hata kujali ama kuogopa au awe na ile hofu ya Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada zangu, mama zangu, wanawake tumekuwa ni viumbe vyenye kutisha sana. Ndugu zangu Waislamu, siku hizi mwanamke ndiye adui wa mwanamke mwenzie. Huyo huyo mwanamke ndiye anayefurahia na kusherekea mtoto wa mwanamke mwenzie kuharibikiwa. Subhanallah. Huyo huyo mwanamke ndiye anayepambana kuharibu ndoa ya mwanamke mwenzie. Tulikuwa ni wenye fitna kubwa sana.
Huyo huyo mwanamke wa Kiislamu ndiye atakayemshawishi au kumshauri mwanaye au mtoto wa rafiki yake au mtoto wa jirani kutoa ujauzito na kuua kiumbe ambacho kiweko ndani tumboni bila hata hofu ya Mola wake. Ndugu zangu katika imani, haya mambo yapo ndugu zangu, na tunashuhudia sana. Tukumbuke safari ile ya miujiza, safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isra wa Mi'raj, siku ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa na malaika Jibril alaihi salam, spiritual and physical, akapaa juu mbinguni kwenye mbingu saba, ambapo Mtume, rehma na amani zimwendee, alishuhudia maono ya motoni, ambapo aliona wanawake wengi wakiteseka kwa adhabu kali sana, na wanawake ndiyo wengi motoni, wanawake ndiyo wengi zaidi motoni. Kumbe ndugu zangu, tufanye nini ili Allah awe radhi nasi? Suluhisho kwa Allah ili kujisogeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya aliyotuamrisha na kuyaacha aliyotukataza, na pia kujitolea kwa kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alituruzuku. Na maanisha tuwe ni wenye kutoa sadaka, tuwe ni wenye kujitolea. Sadaka moyo safi. Sadaka inaongeza uzito katika imani. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitendo cha kutoa mali, muda au msaada kwa wengine kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Sadaka ni ibada ya moyo safi na ishara ya huruma kwa jamii. Mwenyezi Mungu ameahidi baraka kubwa kwa watoaji wa sadaka. Kwanza kabisa, kama nilivyotanguliza huko mwanzo, sadaka ni amri ya Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa aya nyingi sana katika Qur'an zinazotukumbusha sisi wanadamu katika kutoa sadaka. Allah anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Suratul Baqara kwamba chochote unachokitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu atakilipa. Chochote unachokitoa mwanamke wa Kiislamu katika njia ya Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuahidi malipo yaliyokuwa mema, malipo yaliyokuwa mazuri duniani na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika Suratul Baqara kwamba nashikeni swala na toeni zaka na inamuni pamoja na wale wanaoinama. Aya nyingine katika Suratul Tauba Allah anasema hakika sadaka ni kwa ajili ya makafiri na masikini na wanaozitumikia na wale wanaotia nguvu nyoyo zao, yani wale wanaotiwa nguvu nyoyo zao ili imani yao kidogo iwe thabiti, na kwa kuwakomboa watumwa na kwa wenye madeni na katika njia ya Mwenyezi Mungu na wasafiri waliokatikiza safari zao. Huu ni wajibu uliofaridhiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Ndani ya Suratul Nur Allah anaendelea kutukumbusha. Allah anasema wa aqimu ssalata wa atu zakat wa atii'u rasul la'allakum turhamun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nashikeni swala na toeni zaka na mtiini mtume ili mpate kurehemewa. Na aya nyingine kabisa katika Suratu Bayina aya ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allah hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakat wa dhalika dinul qayyim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala hawakuamrishwa ila wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini wakiwa wanyenyekevu, na wasimamishe swala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini iliyo sawa kabisa. Ndugu zangu katika iman, tufaidike pia. Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee, amesema swadaka haipunguzi mali. Swadaka haipunguzi mali. Mama zangu, dada zangu katika imani, hii inatuonesha kuwa swadaka ni njia ya kujiwekea akiba akhira. Swadaka ni njia ya kujiwekea akiba akhira. Lakini pia katika kitabu cha Arbauna Nawawi hadithi ya 3 inasema, Arkanul Islam, nguzo za Uislamu. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa aqimu as-salat wa ita'i az-zakat wa hajjul bait wa sawmu Ramadan. Rawahu Bukhari wa Muslim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, no, afwan, Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee anasema katika hii hadithi kwamba nguzo za Uislamu zimejengwa, Uislamu umejengwa katika nguzo 5, ambazo nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad, na Muhammad ni mtume wake, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kuhiji nyumba tukufu na kuswaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inatuashiria kuwa kutoa sadaka si tu amali njema, bali iko katika nguzo za dini yetu hii ambayo ni Uislamu. Hadithi hii inatuashiria kuwa kutoa sadaka faradhi na sio tu sunna na wala sio tu amali njema. Hadithi nyingine kabisa kutoka Sahih Bukhari anasema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee alisema, hakuna mwenye dhahabu au fedha ambaye halipi haki yake, akimaanisha zaka, ila siku ya Kiyama atafunikwa kwa sahani za moto zikachomwa katika moto wa Jahannam, kisha zitachoma ubavu wake, paji la uso na mgongo wake. Lakini pia hadithi nyingine kutoka kwa Sahih Bukhari inasema Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee amesema, mwenye mali na hakutoa zaka, mali yake itamjia siku ya Kiyama katika mfano wa nyoka mwenye sumu kali, atamzunguka shingoni mwake na kusema, mimi ndiye mali yako, mimi ndiye hazina yako. Ingine kutoka Sunan bin Majah, Mtume rehma na amani zimwendee anasema, linda Zenu kwa kutoa zaka, waponyeni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, na jipangeni kwa mitihani kwa kuomba dua. Hadithi nyingine kutoka Tirmidhi, Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee amesema, bila shaka katika mali kuna haki nyingine zaidi ya zaka, yaani kusaidia wale wanaohitaji hata ni zaidi hata ya wajibu wa hiyo zaka. Naam. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kukumbusha ukubwa na fadhila za kutoa sadaka. Biidhnillah, tufaidie katika kisa hiki cha watu wa bustani. Kisa hiki cha watu wa bustani, Ashab aljanna. Kisa hiki Allah amekitaja ndani ya Suratul Qalam kuanzia aya 17 hadi aya 33. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin, hakika tuliwajaribu wao kama tulivyowajaribu wale watu wa bustani. Wala yastathnun, wala hawakusema insha Allah, yani hawakutoa nafasi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, basi ikawajia maangamizi kutoka kwa Mola wako walipokuwa wamelala. Fa asbahat kaswarim, na ikawa bustani yao, yani ikawa kama shamba lililovunwa, yani bustani yao likaharibika kabisa. Fatanadau musbihin, basi wakaamkiana alfajiri wakiwa na shauku ya kwenda kuvuna. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, wakasema nendeni mapema kwa shamba lenu ikiwa kweli mnanuia kuvuna. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, basi wakaenda kimya kimya wakinong'onezana. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, wakisema leo hapana maskini atakayeingia kwenu, yaani leo hakuna maskini atakayepata chochote kutoka kwao. Waghadau ala hardin qadirin, na wakaenda asubuhi wakiwa na azma thabiti, yani wakiwa na hiyo uamuzi wao kwamba wakaenda wakiwa na huo uamuzi wao wa kumzuia maskini. Falamma raauha qalu inna ladhallun, walipoiona bustani yao wakasema hakika tumepotea njia. Bal nahnu mahrumun, la, bali tumenyimwa mali yetu. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, akasema mwenye tabia bora miongoni mwao, je, sikuwaambieni msimsahau Allah? Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin, wakasema subhana rabbina, hakika sisi tulikuwa madhalimu. Faaqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun, basi wakaanza kulaumiana wao kwa wao. Qalu ya wailana inna kunna taghin, wakasema ole wetu, hakika.
sisi tulikuwa ni wenye kupitiliza mipaka. Asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun, huenda Mola wetu akatupa badala yake kitu bora. Hakika sisi tunamtegemea Mola wetu. Kadhalika al'adhabu wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, ndivyo adhabu ilivyo, na hakika adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, laiti wangelijua. Naam. Ndugu zangu katika imani, kipi ambacho kisa hiki kinatufunza? Mafunzo gani tunayapata kutokana na kisa hiki? Kwanza, funzo la kwanza kabisa ni kwamba zaka ni haki ya maskini na si hiari. Funzo la pili, kujinyima kutoa kunaleta kuondoka kwa baraka. Kunaleta kuondoka kwa baraka. Funzo la tatu, kumtaja Allah, yaani kusema insha Allah ni ishara ya kumtegemea. Funzo la nne, toba ya kweli huleta msamaha na neema mpya. Funzo la tano, mafanikio ya mali yanategemea kujumuisha haki za wengine. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kufanya kheri. Biidhnillah, ni zipi faida za kutoa swadaka? Yaani mtu mwanamke wa Kiislamu unapojitolea swadaka unapata faida gani? Kwanza, swadaka huondoa balaa na matatizo. Pili, swadaka huponya maradhi. Yaani swadaka ni tiba ya roho na hata ya mwili. Tatu, swadaka huleta baraka katika riziki. Hivi mnajua kwamba kuna riziki unaweza pata ila ikawa haina baraka ndani yake? Yaani umepata kiasi cha fedha tu cha kutosha, ila ukakosa fedha hizo zimekwisha vipi? Yaani ulivyopangilia katika fedha hizo unajikuta hujatimiza kitu hata kimoja. Licha ya kuwa fedha hizo umezipata kwa njia halali, ila zinakuwa hamna baraka ndani yake, ndugu yangu. Kwa hiyo kutoa kwako sadaka unaleta baraka katika riziki. Faida nyingine ya kutoa sadaka ni kuongeza mapenzi kati ya watu na kuimarisha ndugu. Sadaka inaongeza mapenzi kati yako we na jamii yako, kati yako na familia yako, kati yako na majirani zako. Pia inaimarisha ndugu. Ndugu nakuwa imara kabisa kati yenu. Naam. Hebu tuzione aina za sadaka. Aina za sadaka. Aina ya kwanza, sadaka ya mali. Kuna sadaka ya mali. Aina ya kwanza ya sadaka ni sadaka ya mali. Hapo nazungumzia pesa, chakula, nguo na kadhalika. Kumbe kujitolea kwako sadaka si mpaka uwe na pesa au si mpaka uwe tajiri sana. No, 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 no. Bali sadaka unaweza toa chakula, unaweza toa kiasi chochote ambacho umejaliwa na Mola wako. Sadaka unaweza kutoa nguo yako, yani unaweza kutoa hata maji. Yani sadaka ni kila kitu ambacho umejaliwa na Allah. Ndugu zetu wa Gaza wanahitaji sana maji kuliko hata hizo pesa. Ndugu zetu wa Gaza wanahitaji maji na chakula kuliko hata tent ama zile hema zile ambazo Kitaweza kuwalinda na upepo na baridi ya usiku. Kwa hiyo usishuhudie kwamba una kitu kidogo. Hapana, hicho unachokitoa kidogo, unakiona ni kidogo, ni kikubwa sana mbele ya Allah na kina thamani kubwa sana kwa mtu ambaye umemkabidhi. Nyumbani kwetu Burundi, katika mtaa wetu kule, kulikuwa kuna watu wasiojiweza. Walikuwa na utaratibu wa kuja kila weekend, yani Saturday, Sunday, wanakuja kugonga kwenye geti kuomba chochote, yani wanahitaji chochote ambacho unacho uwasaidie. Sometimes kuna chakula kipo ndani pale unawapatia. Sometimes kunakuja kijana mdogo wa miaka kama 10 hivyo, anakuja, unampa chakula, anakuomba umwekee ndani ya mfuko, akidai kwamba ana wadogo zake huko nyumbani, so hawezi kula peke yake. Chakula umempatia ni kidogo, lakini kijana yule anakataa kula peke yake, anakuomba mfuko ili aweze kuweka kile chakula na kupeleka nyumbani, akipatia wadogo zake ambao wazazi wao wameenda kuwatafutia riziki na kumwacha yeye na wadogo zake. Anakuambia sio mimi tu ambaye nina njaa, bali wadogo zangu kule wakila nitajisikia, yani nitafarijika zaidi. Ndugu zangu, chakula cha mtu mmoja kinaweza kula watu wawili. Chakula cha watu wawili kinaweza kula watu wanne. Chakula ambacho umempatia mtoto wako wale, kuna jirani yako pale ambaye labda ameenda kutafuta riziki huko, mtoto yuko pale, hajui mama atarudi saa ngapi, hajui baba atarudi saa ngapi. Chakula chako cha mtoto mmoja hicho kinaweza kula wawili. Unaweza kumuita pale na kumpatia, na wote watashiba kabisa. Ndugu zangu, sometimes kunakuja mama na watoto zake, unamkusanyia nguo kubwa na ndogo kwa ajili ya watoto wake, unamkabidhi. Lakini labda siku baada ya hiyo umeenda sokoni, unakuta moja nguo zako ambazo umemkabidhi, labda umechukua nguo nzuri ambayo bado jipya, labda umeshaivaa tu moja, umemkabidhi, unaambia chukua, hata ukipata sherehe utakuwa unavaa hiyo, utakuwa na kuhifadhi. Lakini unaikuta ile nguo iko kwenye nguo za second hand, mtu anauza, yani nguo ambayo ulimkabidhi, biashara wa manguo za second hand, ameianika pale anaiuza. Ila kukitokea hali kama hiyo, utafanya nini ndugu yangu mwanamke? Umeipatia mwanamke mwenzako ili kumuhifadhi, lakini hiyo nguo umeikuta imeanikwa pale kwa mfanyabiashara wa nguo za second hand. Utafanya nini ndugu yangu mwanamke? You need to understand. Utasema eti kwa sababu nimemkabidhi, utasema eti hawa watu ukiwakabidhi nguo zako utazikuta huko sokoni. Pakija mwingine kama huu utafukuzia mbali. Pakija mwingine msio mnafungua. Hapana. You need to understand. Labda yule mzazi ameiuza kwa sababu she needs money more than a cloth. Maybe aliuza ili apate kununua panado kwa ajili ya mwanaye. Maybe alivyokuja pale kwako aliona ambavyo umemkabidhi vinatosha. Labda ameona aibu ya kukwambia kuwa anahitaji pesa kiasi, au ameona aibu ya kuomba dawa ya mtoto. Huenda alihitaji kununua kalamu kwa ajili ya kijana wake atumie shuleni. So even kesho paje mwingine kama yeye, huwezi hata kumsaidia. Wanawake wa Kiislamu tujitahidi kuwa na nyoyo nyepesi, tujitahidi ku understand as a parent. Hata kama bado hujazaa, lakini you need to understand kama mwanamke kumhurumia mwanamke mwenzako. Kwa hiyo sadaka ni chochote ndugu zangu. Tunaendelea na aina nyingine ya sadaka. Aina ya pili kabisa ni sadaka ya ilmu, kumfundisha mwenzako ama kusambaza maarifa. Kufundisha pia ni miongoni mwa sadaka, dada zangu, mama zangu. Kufundisha pia ni miongoni mwa sadaka. Kwa hiyo tujitahidi sana.
Tujitahidi sana, tujitahidi sana tena sana. Alhamdulillah, unasoma madrasa. Alhamdulillah, unajitahidi kufuata nguzo za dini yako, unaswali. Alhamdulillah, unajitahidi kujihifadhi. Alhamdulillah. Ila pia tujitahidi sana na tujihimize sana katika kutoa sadaka. Tuwe na mkono mwepesi, tuwe wale wenye kujitolea. Ukhti Fatma, umeelewa somo, maybe somo la nahau, umekuja umetuelezea zaidi, tumeelewa zaidi hiyo mada kupitia wewe. Hiyo ni sadaka. Ukhti Rehema, Ukhti Mpaji, mmefanya call ili mtusomeshe Quran, hiyo pia ni sadaka. Ukhti Alima, Maimuna, Mwamini Isa, labda mmoja wenu amerekodi somo, mmetutumia ndani ya grupu la wanafunzi, hiyo pia ni sadaka. Ukhti Saida, Rukia, Aisha, Mama Binti na wengine, labda kuna sehemu mmoja wetu alikosea, mmeenda mmemshauri kwa maneno mazuri, mmemwelekeza, hiyo pia ni miongoni mwa sadaka. Hata huko kwengine, kwa familia, kwa majirani, umemwalika aje asikilize darsa, pia hiyo ni sadaka. Umemshauri mtu atoe sadaka, huenda alikuwa hajui, lakini umemshauri mtu atoe sadaka kwa ajili ya mzazi wake, hata kwamba mzazi wake ameshatangulia mbele za haki, hiyo pia ni sadaka. Hebu imagine umemshauri mtu hivyo, amefanya huku akienda, labda ameenda kusali Ijumaa, ametoa sadaka yake hiyo, amenuia kumwombea dua mzazi wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampunguzie adhabu za kaburini. Yaani mtoto yule atakuwa miongoni mwa watoto bora, maana Allah anasema mtoto bora ni yule mwenye kuwaombea dua wazazi wake wao wameshatangulia mbele za haki. Mzazi kule kaburini atanufaika, atapata rehma za Allah. Mtoto atakuwa miongoni mwa watoto bora, na wewe yani hao matendo mema yote yatakuwa yametokea kupitia wewe, yatakuwa yametokea kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo tujitahidi sana tena sana, dada zangu, mama zangu, na tunamuomba Allah Subhanahu katika kheri. Amin insha Allah. Lakini pia aina nyingine ya tatu, sadaka ya tabasamu. Mtume rehma na amani zimwendee amesema tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Yaani tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Hivi mnafahamu kuwa hata kutoa salamu ni sadaka? Umetoa salamu na unatoa salamu kwa tabasamu, kwa mapenzi kwa ndugu yako, hiyo ni sadaka. Kuondoa madhara barabarani, umepita pale umejikwaa, baada ya kujikwaa umechukua ile jiwe umeitupia pembezoni, kwa labda kuna pori huko, ili atakayepita baada yako asijikwae. Umepita sehemu umechomwa na mwiba, umetoa ile mwiba ukauhifadhi sehemu, labda ukautupa kwenye mfereji, ili atakayepita maeneo hayo huo mwiba usimchomi kama ulivyokuchoma wewe. Hiyo pia ni sadaka. Maneno mazuri kwa watu, hiyo pia ni sadaka. Umepita sehemu kuna maji yanajimwaga pale, umeenda pale umefunga tepu, hiyo pia ni sadaka. Faida ya nne kabisa ni sadaka endelevu, sadaka turjari. Sadaka turjaria ni sadaka endelevu, kama kuchimba kisima, kujenga msikiti, kununua Qur'an kwa ajili ya msikiti. Ndugu zangu, ujenzi si tu kwa matajiri, la. Hata ukiwa na mfuko wa tuseme una mchanga pale 10 kg au 3 kg au 5 kg, labda kuna hapo uwani kwenu kuna mchanga ambao unakaa hapo miaka yote, unaweza kuchangia sehemu ambapo unajenga msikiti. Kuna matofali hapo yaliyobaki, labda kwa enzi hapo mpaka ameanza kuota nyasi, chukua yale matofali sehemu ambao wanajenga nyumba ya Allah, kachangie pale, watapokea.
ili upate kujipatia hiyo sadaqatul jaria. Si tu kwa matajiri eti kwamba matajiri ndio atakayejitolea mabilioni, labda atanunua sementi mifuko ngapi. Hapana, kidogo ulicho nacho chaweza kuwa sadaqatul jaria. Nyumbani kwako kuna vitabu vya Qur'an labda vitatu vimekaa tu kabatini miaka yote, au labda unatumia kitabu kimoja tu, vingine vyote vimekaa hapo miaka yote. Chukua kimoja, nenda katika madrasa, kabidhi mtoto ambaye hana. Hiyo pia ni sadaqatul jaria. Hebu fikiria mtoto yule akiwa anasoma na kuhifadhi Qur'ani kupitia kitabu kile ambacho umemkabidhi. Hebu fikiria ni neema kubwa iliyoje. Lipia hata bili ya maji ya mwezi mmoja, lipia hata bili ya umeme ya mwezi mmoja. Bili ya umeme msikitini ya mwezi huwa haichukui, huwa sio pesa nyingi. Yaani bili ya mwezi utajiuliza, hii ni mwezi au wiki? Yaani inakuwa sio nyingi kabisa. Lipia bili ya maji, watu wanashika udhu kwa ajili ya kumwabudu Mola wao kupitia wewe. Jitolee hata betri kwa ajili ya kutoa adhan, wito huo ufike mbali zaidi kwa ajili ya wito kwa watu waje wamwabudu Mola wao. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, tujitahidi sana. Wanawake tuna mambo mengi sana machafu, wanawake tuna mambo mengi sana mabaya ambayo tunatenda kila siku, usiku na mchana. Pointi nyingine ni kujitolea bila kusubiri kuwa na mali nyingi. Yaani hata kidogo unachokuwa nacho kinaweza kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, tena thamani kubwa. Pili, tufundishe watoto wetu na jamii yetu kutoa kwa moyo safi. Si tu wewe peke yako unakuwa una sehemu ambayo unajitolea huko, lakini hutaki kuambia hata jirani yako au dada yako, ambia mimi kuna sehemu ambapo tunachangia ziara hivi na hivi, mualike na yeye ajipatie hizo swawabu. Wafunze watoto wetu, si tu unakuwa mabora, we pekee ndiye unasali, we pekee ndiye unasoma madrasa, lakini watoto wako wako tu wanachokijua ni kwenda katika hizo shule za msingi. Kwa hiyo na jamii yetu kwa kutoa na kwa kutoa kwa moyo safi, si kutoa tu, kutoa na moyo safi, si kuchukua tu mtandio au hijabu umemkabidhi mwenzako, hapana, au umemkabidhi ile ambayo imeshaanza kuchakaa chakaa, hapana. Chukua ile ambayo unachukua, jitolee kwa kitu ambacho unakipenda, ile ambayo unaipenda, ile ambayo haijachakaa sana, mkabidhi. Biidhnillahi taala. Hebu tuyaone madhara ya kutokutoa swadaka. Kutokutoa swadaka kuna madhara ndugu zangu, ukhti zangu. Kutokutoa swadaka kuna madhara. Allah tuepushe na madhara hayo. Kwanza, kukosa baraka. Unakosa baraka, iwe kwa watoto, iwe kwa mali, yaani maisha yako yote ya kawaida duniani unakuwa huna baraka, unakuwa hakuna baraka ndani yake. Madhara ya pili, kukumbwa na matatizo bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Hebu jiulize, umekumbwa na matatizo bila msaada wa Mwenyezi Mungu, utaishi vipi? How are you going to sort out? Lakini pia madhara ya tatu, kutosamehewa madhambi. Subhanallah, kutosamehewa madhambi. Hivi mnafahamu kuna tenda bila hata sisi kujua? Mnaifahamu hilo? Umemdanganya mtu kidogo tu, huku malaika wanaandika, ila wewe unachukulia kwa kudanganya kwako ni kwa kawaida sana tu. Unakuta kuna madhambi mengi madogo madogo ambayo hata wewe huyafahamu. Sasa ndugu zangu, ambaye hujitolei kwa ajili ya Allah, hujitolei kwa ajili ya Mola wako, hutaweza kusamehewa hayo madhambi madogo madogo. Kwa hiyo ndugu zangu, Tujihimize sana, tujitazame sana. Make self examination. Yani you need to perform a self examination. Ukae chini peke yako, ureflect yourself, ufikirie about this. Kaa ukijiuliza, je, siku ya leo, labda ni usiku kabla hujalala, siku ya leo kipi ambacho nimejitolea kwa ajili ya Mola wangu? Au tuache like every day, tuache tuseme like every week, after 7 days jiulize, in this week kipi ambacho nimejitolea kwa ajili ya Mola wangu? Kipi ambacho nimejitolea kwa ajili ya watoto yatima? Kipi ambacho nimejitolea kwa ajili ya wasiojiweza? Kipi ambacho nimejitolea kwa wale wagonjwa ambao wanatamani waende wakatumike na wao wapate kipato chao lakini hawapati? Tunamalizia mada yetu kwa hitimisho kwamba swadaka ni njia ya kujiweka karibu na Mola wako mlezi. Swadaka ni njia ya kujiweka karibu na Mola wako mlezi, na ni faraja kwa mwenye shida na ni kinga kwa mtoaji. Ni faraja kwa mwenye shida na ni kinga kwa mtoaji. Mzazi wangu Allah muhifadhi, alikuwa yuko kwenye ujenzi, na mmoja wa mafunzi wake alimfuata kumwelezea shida zake. Kutokana na alivyomwelezea, mzee aliamua kumwekea akae katika nyumba hiyo. Kwa kuwa kulikuwa kumeshawekwa mabati tayari, alimruhusu akae hapo mpaka siku atajipanga upya. Mpaka siku atajipanga upya. Na kama mnavyojua, mume lazima ashauriane na mkewe kabla hajafanya maamuzi, lazima ashauriane na mkewe. Na ikiwa mke atakuwa sio mke mwema, basi atatafuta njia zote za kumkataza, na mme hata kama alikuwa na nia kusaidia, kujitolea, anaweza akairisha hiyo zoezi, au anaweza akabadilisha mind. Na hapo mke akitaka, mume anaweza kitendo hicho, anaweza kafanya kitendo hicho. Kwa hiyo ukiwa uko mke mwema, huwezi ona kwamba labda watatumia maji vibaya au labda wataharibu nyumba, labda wataharibu ukuta. Hapana, bali utawaza sana, maana hata wewe una uhakika kuwa utakuwa na sehemu ya kukaa siku zote hizi. Una uhakika kuwa utakuwa na sehemu ya kukaa katika hii dunia, utakuwa na uhakika kwamba kesho watoto wako watalelewa na wewe au watalelewa na wewe hadi ukubwani. So mke alikubali, mashallah. Na kama mnavyojua ujenzi unaweza kufanyika ndani ya mwaka kwenda miaka miwili. Alikaa pale na akaandaa chumba kimoja kwa ndani. Fundi yule alitafuta mlango akaweka pale kwenye dirisha, akapafunga kwa kupanga matofali. Maji alitumia ya hapo. Mke wake alikuwa akilima mboga na mahindi kwa nyuma kule ili kuendeleza kupata kipato na chakula cha kuwalisha watoto wao, kama zamu wa kuchunga eneo hilo. Na wala mzee yule hakumuomba pesa ya kulipia maji. Fundi yule alijiendeleza mpaka akajipata tena na akahamia kwake na familia yake kabla hata ujenzi kukamilika. So sometimes huruma wa mwanamke unampa mwanamke mwenzie faraja na nguvu na moyo wa kujijenga pia. Pia atakumbuka wema aliofanyiwa na atawafanyia wengine. Na tunaowasaidia wanatuombea dua kwa Allah, Na huenda dua zao ndiyo chanzo cha mafanikio yetu. Na pia hii ndiyo nguvu ya mwanamke mwema, mwanamke mwenye kukumbuka kesho na kukubali kadara za Allah kwamba chochote chaweza kutokea hata kwake na wanaye, wakajikuta wanaishi maisha kama haya. Kwaona kuomba mfano huu ukutoe katika sehemu uliyoko ukupeleke katika sehemu nyingine. Mwanamke anayeelewa kwamba kuna leo na kesho, kwamba leo kwa mwanamke mwenzie, kesho inaweza kuwa yeye. Hitimisho nyingine kabisa na ya mwisho ni juu yetu sisi tukumbushane kila mara kutoa kwa ajili ya Allah na wala si kwa kujionyesha, na wala si kwa kujionyesha. Swadaka anayopenda Mwenyezi Mungu ni ile swadaka ambayo ni kati yako wewe na Mola wako, ni kati yako wewe na Mola wako. Sawa, labda tukaweka mtandaoni, tumeenda katika kituo cha watoto yatima, tumeweka mtandaoni, tunachangisha swadaka kwa ajili ya watu wa Gaza, lakini tumeposti vile kwa sababu tuite wengine, sawa. Lakini sadaka ndogo ndogo za umeenda msikitini au umempatia kitu sehemu, umempatia kitu fulani jirani yako, sio kwa kumtangaza nimemkabidhi hiki na hiki, hapana. Au umevaa ile nguo nimempatia, hapana. Tusitoe sadaka kwa kujionyesha, inakuwa sio hivyo. Fanya vile kwa kuwaita wengine watu, kama atakuwa na chochote na yeye ajitolee, au anakuwa na ule moyo, yani una posti yako ile itamsukuma na yeye kujitolea kwa kile ambacho amejaliwa na Mola wake, na si kwa kujionyesha. Na sadaka nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda ni sadaka ya siri, siri kati yako wewe na Mola wako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mama zangu, dada zangu, sadaka itakufanya uwe mwenye baraka katika mambo yako yote, pia itakusogeza karibu na Allah, lakini pia sadaka itaongeza mapenzi juu ya ndoa yako, juu ya familia yako na juu ya jamii yako insha Allah. Wale ambao wako kwenye ndoa, kama kuna kiasi cha fedha huwa kinabaki katika maemezi ya chakula, basi wekeza hata kidogo, sio pesa tu unaiwekeza zako nyingine. Pesa ambayo umewekeza unapeleka katika michango ya harusi, mabati, wekeza hata kidogo. Chukua even one day hela ambayo itabaki katika chakula, maemezi ya chakula, weka ile hela hata kiwe kidogo, utakuwa unatoa kila Ijumaa unapokwenda msikitini kusali. Hiyo sadaka ndugu wako ambaye ameenda kuhangaika kwa ajili yako na watoto, kupitia hiyo sadaka muombe, kupitia hiyo sadaka omba dua kwa Allah amlinde, amruzuku, ampatie riziki ya halali. Kupitia sadaka yako omba Allah ilinde ndoa yako. Insha Allah tunamuomba Allah atudumishe katika kufanya mambo mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe wanawake wema kwenye ndoa zetu na hata kwenye jamii yetu. Tujitahidi sana mama zangu, dada zangu, tujitafakari sana na tujihimize sana katika kutafuta ilmu. Jiunge na grupe za kheri, zipo grupu za kheri. Na hapa siongelei zile grupu ambazo sawa mnasaidizana, labda rafiki yako ana harusi umemsaidia, sawa umemchangia, ukasema nimejitolea. Hapana, kuna zingine grupu ambazo wanatangaza ziara au wanatangaza kujitolea sadaka kwa wahitaji, watu ambao wanazihitaji sana sana tena sana. Kuna labda kuna mwanamke mjane amemfuata sheikh fulani, shekhe, mimi masomo yanaanza lakini sina daftari za watoto, sijui hata wataenda shuleni vipi, hawana viatu. Ziko grupu ambazo wanatangaza aina za hivyo, na kama una chochote jitolee kwa ajili ya Allah. Ziko grupu ambazo wanatangaza msaada, na wewe jiunge, hata kama kwa huyo muda huna, iko siku watatangaza ziara nyingine. Kama unazo, changia kiasi chochote ambacho umejaliwa, toa. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, mali zote ambazo mnazo zinatoka kwangu. Kwa hiyo tumieni mali hizo kwa kusaidia wahitaji. Sio tu siku hiyo mmechinja, umetoa nyama kwa familia yako yote. Hapana, pia toa nyama kwa wahitaji maskini. Nenda katika kituo cha watoto yatima, jitolee. Sio unapatia mtu ambaye ana nyama zimejaa ndani ya friji, umeenda umeletea zingine nyama. Sawa, utasema umejitolea, lakini toa sadaka yako kwa muhitaji, kwa wahitaji. Allah anasema huu ni mkopo na faida yake au malipo yake utayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoishi kuna mwanamke mwenzako ambaye ni mjane au ana mume lakini maisha ndo kama hivyo, ana hijabu moja hiyo hiyo tu kila anapokwenda Ijumaa, unakwenda naye na unamuona hiyo hiyo hijabu kila Ijumaa. Mpe hijabu katika hijabu zako. Labda mwanaye hana kanzu, kanzu mtoto anavaa imechakaa mpaka inachanika, kanzu imeshakuwa fupi, unakuta na kanzu hiyo hiyo kila Idi unamnunulia kanzu. Chukua kanzu moja, labda na kanzu tatu nne ndani, chukua kanzu moja, mpatie kijana huo wa jirani yako. Kama una uwezo, mnunulie mpya kabisa kama una uwezo. Hakika malipo tutayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema ndani ya Qur'an, man dha alladhi yuridu Allah qardan hasana, man dha alladhi yuridu Allah qardan hasana. Ni swali ambalo Allah anauliza, ni nani miongoni mwenu atakaye mkopa Allah mkopo uliokuwa mzuri? Allah anauliza, ni nani miongoni mwenu atakaye mkopa Allah mkopo uliokuwa mzuri? Ikiwa utamkopa Allah, ukajitolea kwa kumkopa Allah, tena mkopo uliokuwa mzuri, Allah anatoa ahadi tatu: fayudhaifahu lakum, fayudhaifahu lakum. Ahadi ya kwanza, Allah anatoa ahadi tatu. Ahadi ya kwanza kabisa, Allah atakuzidishia. Umetoa kanzu moja, utakuwa na kanzu nyingi zaidi. Umetoa pesa kiasi, utakuwa na pesa nyingi huko mbele. Lakini jambo la pili, Allah atakupa ujira, malipo hapa duniani hadi kaburini. Lakini pia jambo la tatu, Allah atakupa janna na atakuingiza katika mlango wa babu sadaka, mlango wa watu wanaotoa sadaka. Kwa kumalizia kabisa, tunashukuru sana kwa taasisi yetu hii pendwa Tahfidh Online Madrasa, hasa kwa walimu wetu Ustadh Abu Mahiri na Ustadh Abu Hanati, Allah wahifadhi. Tunashukuru sana kwa juhudi zao, kwa kujitolea kwao. Kila siku tunapewa ukumbusho, kila siku kuna masomo ya ziada ambao wanajitolea ili tu kutuelimisha. Kila siku utakuta kuna somo la dharura ili tu kutuelewesha na kutuelimisha katika mambo mbalimbali ambayo labda tunajiuliza maswali, labda hatuyajui, labda tunatenda madhambi ambayo hatujui. Tunamwomba Allah awazidishie ilmu na awadumishe katika kheri, awalinde wao na familia zao biidhnillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma amin ya rabbal arshil azim. Shukran sana ukhti, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala akuongezee maarifa, akuongezee elimu na kulipe kila dakika iliyokwenda kwake ambayo umeitumia kwa ajili ya kuweza wakumbusha wengine. Na wewe pia hii kwako ni sadaka. Mashaallah, tabarakallah. Namuomba Allah ama tumuomba Allah mtukufu aikubali hii sadaka yako. Ukhti yetu alkarima hafidhaha Allahu taala wa raaha amezungumza mengi sana kuhusu sadaka. Nafikiri mwenye masikio amesikia vizuri, lakini kadhalika mwenye macho Itakuwa ameona, na kadhalika mwenye ufahamu atakuwa amezingatia. Na kimsingi katika haya mambo, ndugu zangu katika imani, yanapokuwa yanazungumzwa kama hivi, yani ni vizuri pia kama unakuwa na kalamu kuandika haya mambo. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, chenye kuandikwa kinakaa muda mrefu ndugu zanguni jamaneni, na chenye kuzingatiwa akilini ni rahisi kupotea. Kwa hiyo muda mwingine pia ni adhim na qadim, vizuri sana kuweza kuandika. Mashallah, ukhti al-Karima amezungumzia umuhimu wa sadaka, na wallahi katika upande wa sadaka mimi nitazungumza aya moja tu ambayo nafikiri yeye alitolea maelezo ya Kiswahili. Ndugu zangu katika imani, swala la sadaka hili ni swala ambalo ni adhim kubwa sana katika maisha yetu. Yaani ni moja katika jambo ambalo lau watu wangejua siri yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ujira wanaopata, kutia furaha katika mioyo ya watu, lau watu wangejua wangekuwa wanakimbilia, hasa wanakimbia kweli kweli katika kujitolea sadaka. Ukhti yetu Karima amezungumzia sadaka si lazima iwe pesa peke yake, maana watu wakizungumza sadaka tayari washaweka mentality kwamba lazima iwe pesa. Sadaka inaweza kuwa nguo, inaweza kuwa chakula, inaweza kuwa maneno mazuri, inaweza kuwa msaada wa maji, inaweza kuwa msaada wa kitu chochote. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitanguliza mnachokifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu inda Allah. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah tabaraka wa taala hapotezi ujira wa mtu ambaye amefanya jambo zuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala hili la sadaka ni moja katika vitu ambavyo vinasababisha sisi tuwe karibu na Allah na kadhalika. Ndugu zangu katika imani, nukta moja nizungumze kwa haraka alafu tuweze kukaribisha maswali. Sisi wote tunatafuta, hususan pia waume zenu nyinyi wanawake, waume zenu, lakini kama wanaume pia wanatusikiliza, ni ujumbe wa kwao. Ndugu zangu katika imani, kwa nyinyi wanawake waume zenu ni watu ambao wanapambana katika kutafuta riziki, na hii tunajua ni kawaida ya mwanadamu ama kawaida maisha yetu. Mwanaume mara nyingi ndo anakuwa walirijala alaihinna daraja, ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kutafuta riziki na kadhalika. Ndugu katika imani, ukiona maisha yako ni magumu sana, ukiona hali yako ya kimaisha inadidimia every time, every day, every second, ukiona mipango unayoipanga, kama una mtoto wako ana miaka 3 yotafuta ajira, hajapata hata kazi, amekuwa ni mtu wa kudhalilika, shika hili jambo ambalo nakwenda kukwambia. Kama wewe ni mtu ambaye pengine umestruggle for a very long time kutafuta mtoto, muda mrefu sana umekuwa ukipambana kutafuta mtoto, hujapata, just listen what I'm going to say. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao biashara umekuwa ukifanya biashara, lakini biashara yako haiishi hasara, yani biashara haiishi hasara, kila siku imekuwa ni biashara ambayo haiishi hasara. Kama yote haya unayapitia, kama wewe ni mtu ambaye mwenye kuumwa sana, maradhi yako hayaponi, try to do what I'm going to tell you. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, anatupa mwongozo katika Suratu Saba aya ya 39. Tamam? Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, Allahu al-Karim, anatuambia wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, chochote kile ambacho mtakachokitoa. Sikiliza neno katika Kiarabu inapokuja wama, neno ma mara nyingi huwa inatumika katika kitu chochote, right? Kitu chochote manake, ila neno ikija wa min na miongoni, sawa sawa, eh? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika akiwa alipokuwa amezungumzia riziki, Sawa, eh? Akasema wama min dabbatin. Hii neno ma imekuja kuonyesha kwamba kitu, yani chochote, hakuna kitu chochote, si ndio eh? Kwa hiyo katika Qur'ani pia inapokuja neno wama, yani inaonyesha kwamba chochote kile, anfaqtum min shay'in, mtakachokitoa nini, fahuwa yukhlifu, basi yeye Allah tabaraka wa taala atakilipa maradufu zaidi, wa huwa khairur raziqin. So this aya is speaking about risk. Hii aya inazungumzia kuhusu risk. Chochote mtakachokitoa basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakilipa badala yake. Na yeye nani? Na yeye ni mbora wa watoa riziki. It means mtu anapofanya jambo la kheri akatoa sadaka labda, tamam, akatoa mali yake, akatoa pesa yake, akatoa kitu chake chochote, ujue kabisa hicho kitu hakipotei, hicho kitu atakikuta kwa Allah tabaraka wa taala. Allah atakupa riziki juu ya lile jambo ulilolifanya. Mfano, wewe ni mtu ambaye biashara yako imekuwa kila siku ikididimia, wachukua mzigo sijui China, wachukua mzigo Dubai, wachukua mzigo sijui sehemu gani, lakini wapata hasara kila siku, vitu vinafika vikiwa vimepondeka pondeka, ama biashara wauza lakini haupati profit. Hebu jaribu kubadilisha nafsi yako, hebu jaribu kusema kwamba ewe Allah Karim, hiki ambacho ulichonipatia, mtihani ulionipatia ya Rabbi, umeleta na solution yake. Solution yake ya Karim, mimi nakuomba ya Rabbi, wewe ndio umenipa riziki ya hiki kitu, nachukua kiasi fulani katika mali yangu ya Karim, iwe robo, iwe nusu, iwe robo tatu, chochote whatever, kama ni pesa, kama chochote, ya Rabbi, mimi nakwenda kutoa msikitini, ya Rabbi, mimi nakwenda kusaidia sehemu fulani, ya Rabbi, mimi nafanya hili, ewe Allah, nakuomba hii iwe ni kafara, iwe ni sababu ya mimi kuweza kuondokana na haya matatizo. Ya Karim, nimekuwa nikisumbuka kwa muda mrefu, anta razzaq, wewe ndiye mwenye kuleta riziki ya watoto na kadhalika. Ya Rabbi, mimi napambana muda mrefu, asbabi nimeshafanya asbabi nyingi, kama kwenda kwa madaktari, kama kwenda kwa nani, lakini mpaka sasa mtoto sijapata. Ya Karim, sadaka hii ninayoitoa ninakuomba ya Karim, kama katika mifumo yangu ya uzazi kuna jambo ambalo linazuia mimi katika kupata pengine ujauzito, na kuomba ya Rabbi, fungua, wewe ndiye mfunguzi wa antal fattah antal razzaq dhul quwwati almatin. Ya Allah, nifanyie wepesi katika hili. Remember, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has told us innamal a'malu binniyat. Unachokifanya chochote malipo yake yatatokana na malengo ya kile ulichokifanya. Dhumuni lako kama ulifanya kile kitu kwa ajili ya kutaka pleasing za Allah subhanahu wa ta'ala, kupata rahma za Allah, kutaka ufunguliwe mambo yako yaweze kwenda vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah hadanganyi, Allah haendi kinyume, isipokuwa tu maybe Allah subhanahu wa ta'ala can give you some time to see your passion, kuona level yako ya subra. That's all. Kwa ndugu zangu katika imani, swala la subra, I mean swala la kutoa sadaka ni moja katika jambo la msingi sana mno. Inawezekana wewe ukaona jambo dogo tu, nunua hata mkate. Mimi mara nyingi huwa hata nikikaa na colleagues wafanyakazi wenzangu, huwa nawaambia, yaani kusema katika imani, tukiwa tuna drive barabarani, waweza kumkuta mtu ana labda, mara nyingi tuna experience, labda upo barabarani kwenye taa, si ndio? Labda imewaka taa ya kukusimamisha, unatakiwa usimame by that time. Ukuta mtu labda amekuja pale na kuomba, kaka, help me with anything, just give me even 5 rand to get a bread, nisaidie hata randi 5 ama nisaidie kitu chochote niende nikapate chochote. Wallahi mimi nasema ni vyema sana. Kwa mfano mtu unasafiri ama let's say unaenda kazini ama whatever, nunua mkate, yani mkate au peanut butter ama chochote kile, Ambacho mtu pengine kinaweza kikamfaa. Wale unaowakuta barabarani wanaomba, yani hakuna mtu ambaye anapenda kwamba mimi kazi yangu ni kuomba, hakuna, ana shida. Hata kama utamuona umempa leo, kesho amerudi tena, umempa leo, kesho amerudi tena, ana shida. Kwa mara nyingi mimi nafikiria na huwa mara nyingi nawaambia watu, yani ifike time mtu ukitoka kwako aenda kazini, chukua mifuko ya mkate 10, 5, mingapi, umkuta mtu anakuja kuomba asubuhi, mtu pengine hajala, patie kipande cha mpatie mfuko mkate. Wamkuta mtu pengine hana chochote, mpatie sabuni. Wamkuta mtu pengine mpatie, kama unahisi kwamba huyu mtu nikimpa pesa atakwenda kununua sigara, kwa sababu wapo wengine wa hivyo za kusema kwamba nikimpatia pesa huyu atakwenda, mpatie kitu ambacho yeye anaweza kukitumia na bila kufanya mambo yoyote ambayo ni mabaya. Patie mkate. Wamkuta mtu pengine ni mama amekaa pengine roundabout na mtoto wake mmoja anapigwa jua kuanzia asubuhi, mnunulie mwamvuli yule mtu, mpatie. Yani wewe suala la kusema kwamba kila siku huyu ni mtu wa kuombaomba, no. Kama wewe basi unaweza, mpatie mtaji atoke. Kama wewe una uwezo, mpatie mtaji atoke katika hiyo hali ya kuombaomba. Kama wewe una uwezo, mpatie mtaji aondoke katika hiyo hali ya kuombaomba. Mnunulie mtu mwamvuli, mpe. Umemkuta mtu anatambaa barabarani, mnunulie wheelchair, mpatie. Bwana, hii itakuwa inakusaidia. Ama fanya iwe ni desturi yako kila wiki, kama ukhti yetu alivyosema hafidhaha Allah taala, yetu amezielekeza kutakuwa na lazima mpaka mtu avuja majasho. Sasa Allah subhanahu wa sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Al-Hakim, aina siku ya hata malama katika jua miaka 1000, na sisi tunajua siku sasa lazima ambia lazima ifanyie hafu siku ya kiyama je ya miaka 1000 kwa au Allah ni sawa siku ngapi za duniani? Usikunje sana, toa kafanye hivi. Na kama kuna mtu mwenye swali, naomba bismillah aweze kuuliza. Karibu. Wa alaikum salam.
Ile wakati wa kunuia, je, inaweza kupeleka
Inama mtu walioidhamini hauna haja kwa unakwenda kutoa kwa, si ndio? Kwa hiyo yes,
kuendeleza ashakufa, yani nataka kwenda kuwatolea, je, naweza kukombaini majibu?
hauna una mfano labda let's say umesema mamangu nataka nikamtolee 2000, alafu babangu ama dada yangu au kaka yangu nataka nikamtolee 1500. Kwa hiyo tayari ushajua 1500 ni ya huyu na 2000 ni ya huyu. Mshanaelewa eh? Isipokuwa inapendekezwa mtu aweza kumtaja majina katika dua yako, unaweza ukamuinclude mtu by mentioning his or her name, si ndio eh? Mfano ya Rabbi hii hiyo sasa ni kwa ajili yako mwenyewe, mtu ajue kwamba unasema nini. Ya Rabbi, natoa kiwango hiki cha sadaka kiasi fulani kwa ajili ya mama yangu, Allahumma ighfir laha za kaburi, ya Rabbi muweke mtakase kupitia sadaka hili nilomtolea, kama kuna makosa ambaye ala
Shukrani ustadh. Kutoa sadaka, hata ukimpa mtu ambaye sio Muislamu hesabika kama sadaka?
sana sana hasa jinsi ambavyo tabia zako zilivyo eh? Najua hilo. Yaani kuna watu wengine wako attracted, mimi napenda Waislamu kwa nini? Allah Ta'ala hawakatazi nyinyi kuwafanyia wema na wale ambao hawapigani vita, yani hawapigani hawapigi nyinyi. Sio vizuri eh? Hawafanyii nyinyi katika dini yenu. Maana kwamba hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala was trying to talk about Muslim. Kwa Waislamu. Mfano una sadaka yako, mfano una zako, sema kwamba ilikuwa inawezekana wao ikawa ni sababu kwa Muislamu. Si inaeleweka vizuri. Lakini pia Swala hili Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Insani aya ya 8, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vipi? Waumini wa Kiislamu huwapa chakula akina nani? Pamoja na kukipenda kwake, kwa maana chakula ambacho wamekipenda wao.
Nini? Miskinan, wanawapa maskini, wa yatiman, mayatima, wa asira, na wafungwa. Nini manake? Ni kwamba si lazima awe Muislamu, kwa sababu hapa hajatajwa yatima Muislamu au Mkristo. Sadaka inakuwa ni sadaka, isipokuwa zaka. Hapa zaka kidogo ndio inaweza ikawa na masharti fulani hivi. Dua hizi Allahumma ghfir lahu, si ndio eh?
Ndio.
Allahumma ghfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, sawa eh? Hizi zimekuja special kwa ajili ya Waislamu, sawa eh? Yani hizi zimekuja special kwa ajili ya Waislamu, isipokuwa kama alikuwa bado yupo duniani. Mfano mzazi wako bado yupo duniani alafu si Muislamu, hapo unaweza ukamwombea hidaya kwa Allah tabaraka wa taala, lakini ile dua ya kuweza kumwombea iwe Allah fanye hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kana uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Katika suratu Tauba aya 113 Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, ma kana linnabiyin walladhina amanu, haimpasi ama haitakiwi. Kuna mtu nafikiri maiki yake ipo wazi inapiga kelele sana eh? Au ni wewe Aisha? Kwa hiyo katazo, dalili la katazo, ma kana linnabii walladhina amanu, sawa eh? Haimpasi hapa, si kwamba haitakiwi tu, haipasi, ni katazo hilo. Linnabiyin, kwa nabii, sawa, walladhina amanu, na wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? An yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha, kuwaombea maghfira kwa Allah waliokufa ilhali ni washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara aya nyingine, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun fa ulaika min ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Katika aya ya juu pale Allah anasema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Yani mtu ambaye amekufa si katika ushirikina, si akiwa kafiri. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffaru, mtu amekufa si kafiri huyu sawa, lakini innal ladhina amanu wa matu wa hum kuffarun, amekufa ilhali naye ni kafiri, faulaika ashabun nar. Ama aya nyingine inasema faulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kwa mtu aina kama hii ni haramu, haifai kuweza kumwombea maghfira. Lakini kama bado yupo duniani unaruhusiwa, kuna zile dua rabbi ghfirli wali walidayya kama rabbayani saghira na kadhalika. Wallahu a'la wa a'lam. Naam. Mwingine?
Je, ustaz, hapo hapo tena. Ustaz,
Naam.
nilikuwa sijamalizia swali.
Nakusikia.
Nauliza hivi, kama alikuwa kwenye mpango wa kusilimu alafu mauti kamchukua inakuwaje hapo?
Hapo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Nia yake ilikuwa ni kusilimu na kweli imethibitishwa, ni kitu gani ambacho kimemzuia yeye asisilimu? Kwa sababu ugonjwa haumzuii mtu kuweza kutamka shahada. Au wewe unavyoona kwamba yani hili ni jambo la kweli kwamba ugonjwa mtu yani aumwe mtu atakavyoumwa atashindwa kutamka shahada.
Naam.
Shahada anaweza akatamkishwa hata akiwa na nilii kwa moyo, sema ashhadu alla muhimu ameitamka na moyo wake umekubali kile kitu, huyo ni Muislamu. Lakini kama hajatamka shahada na amekufa katika hayo mazingira, maanake ni ngumu huyo kumhukumu kwa namna kama hiyo. Yaani kwamba sisi leo itatuia ugumu kusema kwamba kweli huyu mtu yani alikuwa na nia kweli ya kuslimu lakini ugonjwa ndio umemuua. Hapana, labda kwamba tuseme alikuwa na nia ya kuslimu alafu mtu kaja kumpiga bunduki, ama alikuwa na nia ya kuslimu alafu akafa pale pale na anasema ashhadu an la, au kabla ya labda alikuwa anaelekea msikitini akadondoka njiani akafa. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ataweza kufanya nini? Allah la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum. Sio? Wallahu ghafurun halim. Allah subhanahu wa ta'ala hawahukumu watu kwa yale ambayo wameyafanya nje ya uwezo wao. Anawahukumu kwa yale ambayo wamefanya nini? Yale ambayo kwa maana kwa bima kasabat aidikum qulubukum, yale ambayo mioyo yao imedhamiria kuyafanya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayahukumu. Kwa kama mtu aina kama hii amedhamiria kufanya shahada, hajafanya hiyo shahada katika mazingira ambayo yanaeleweka, it's okay and we can leave it by Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwamba hakuna sababu za msingi ambazo zimemfanya aweze kuslimu, kwa kweli hili tumwachie Allah, lakini ni lina matata sana. Kwa nini? Kwa sababu yani hakuna sababu ambayo inaweza kumzuia yeye kuslimu, hata kama awe anaumwa kiasi gani. Kutamkishwa shahada ni dakika moja amemaliza. Allahu a'la wa a'lam.
Ya, naelewa.
Allah subhanahu wa ta'ala atufishe sisi ilhali akiwa radhi na sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shukran.
Na kuna mtu mwingine mwenye swali?
Na swali jingine ustadha, uliza zaka, ni lazima mtu umpelekee ama kuna vile ambavyo waweza kumpa simu kwamba njoo uje uchukue kitu fulani?
Sijakuelewa. Hebu uliza tena.
As in, ino zaka, kumpa mtu zaka, kumpa ni lazima nimpelekee ama yeye weza kwangu kuja kuchukua, weza kuja kwangu kuja kuchukua?
Sijakuelewa. Vyovyote, kwa sababu kilichozungumziwa ni sadaka ama zaka, haijazungumziwa mahali gani aweze kuichukua. Si wa aqimu salata wa atu zaka. Kilichozungumziwa pale ni daf'u na sio makani, yani sehemu haijatajwa, isipokuwa kilichozungumziwa ni utoaji. Kwa hiyo yeye aje aifuate nyumbani, ama wewe umpelekee wherever, ama kama utasema upeleke katika sehemu ambayo wanakusanya hizo sada, kama wanakusanya zaka, whatever. Kilichozungumziwa ni sadaka. Hata katika swala iliyozungumziwa ni swala, haijazungumziwa sehemu gani ambayo ya swala. Mfano kasema kwamba mimi swala yangu itaswihi nikiiswalia Makka tu. No, kilichozungumziwa ni swala, haijazungumziwa eneo husika la swala. Tunajua swala inasihi msikitini, lakini wapi? Popote, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe wapi, iwe wapi, whatever, lakini kilichozungumziwa ni ibada yenyewe direct. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie sahli katika haya ambayo tunayoyadhamiria kuyafanya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Okay. Swali lingine, umelala umepitiwa, swala ya alfajiri imekupita, umeamka mwanga umeshatoka, je, hapo unafanyaje?
Unatakiwa uswali.
Yaani na swali hamna shida.
Unaswali, hamna tatizo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema Allah tabaraka wa ta'ala ameondoa hukumu, sawa kwa waja wangu kutokana na makosa ambayo wameyafanya kwa kusahau, kutezwa nguvu na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo mojawapo kusahau. Kwa swala la kusahau inakuwa ni moja ya kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ama la tukallafu nafsun illa wus'aha, katika Suratul Baqara imekuja hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haitezi nguvu nafsi isipokuwa kwa kile ambacho kipo ndani ya uwezo wake. Umelala ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako, na makosa pia yamesamehewa mtu hata kama atakuwa ameua akiwa usingizini, pale kitabu chake mja kinakuwa kimefungwa, si ndio? Kwa hiyo umelala hata kama ukaamka saa 7, as long as umelala na kweli kwenye yakini ya moyo wako na ni kweli umelala, basi the same time unatakiwa uweze kufanya nini?
Na
Hata kama mfano katika lilipokuja katika swala la ahkamu siyam, katika zile hukumu za siyam, mtu anapokuwa amelala akafungulia akiwa amelala, si ndio bana? Yule anahesabika saumu yake bado ipo, kwa sababu hili ni sehemu ambayo kitabu cha mja kinakuwa kimefungwa anapokuwa amelala, amesahau au amekufa. Hizi sehemu tatu mja kitabu chake cha matendo kinakuwa kimefungwa. Naam. Kwa hiyo utaswali anytime.
Afu hapo hapo katika zile rakaa za kablia, zile rakaa mbili za suna, unaswalije? Unaanza faradhi au unaanza suna?
Unakusudia nini? Sunna si lazima kwamba ukiacha unapata dhambi. No. Isipokuwa hizi ni sunna.
Kama hivyo umechelewa.
Sunna sasa huwezi ukaitekeleza kwa wakati ambao sio wake. Umeelewa? Sunna ina wakati maalum.
Yeah.
Mfano sunna ya kabla salati al-fajr, si ndio? Kwa maana yake kabla, kama imekuwa ni kabla salati al-fajr, you need to do it within the same time.
Yeah, ndio nazungumza.
Muda hule hule ndio unatakiwa uweze kuifanya. Kama utapitiliza, maana yake sunna hiyo haitokuwa imefanya nini? Inahesabika. Mfano rahisi tu, kusoma Suratul Baqara siku ya Ijumaa ni sunna.
Imetimia.
Wewe ukasema kwamba nimepitiwa na kuja kuisoma siku ya Jumamosi, hutohesabika kwamba umefanya sunna. Utahesabika umefanya sadaka za kusoma Qur'ani kama amali zingine. Naam, kwa hiyo sunna itekelezwe katika wakati wake na hukumu yake inakuwa ni muda ule ambao umetekelezwa.
Shukran.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kusikiliza mazuri na wenye kuyafanyia kazi biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Naona shekhe yupo hapa, tampa nafasi pia naye aweze kusalimia na kuzungumza machache ili tuweze kutamatisha biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Kwanza niseme barakallahu fikum na shukran sana mwalimu kwa kusimamia kipindi, na mimi sina ziada kwa sababu nilikuwa niko katika dirasa huko, tuko na Sheikh anatusomesha, nikawa nimechelewa kidogo kuingia, lakini nashukuru mwalimu umesimamia, na kikubwa zaidi na kuombea kwa Allah tabaraka wa taala akupe afya iliyokuwa njema na umri mrefu kwenye mana ili tuzidi kupata faida kupitia wewe mwalimu.
Amin. Amin. Amin.
Lakini sambamba na hivyo, wito wangu kwa wanafunzi ni kuendelea kuwaalika wamama wengine katika kheri hizi za kujifunza dini ya Uislamu. Lakini sambamba na hivyo, na wale ambao wamehudhuria katika kikao hichi wasisite na wasiishie hapa wakasema inatosha, waungane na wamama wenzao katika kujifunza kitabu cha Allah tabaraka wa taala na hadithi za Bwana Mtume na baadhi ya fani zingine za zinazohusiana na masomo ya dini ya Uislamu.
Maana insha Allah yeyote aliyokuwa tayari atamtafuta shekhe hapo Abu Mahir hafidhahullahu taala, ima atanitafuta mimi Abu Hannati, maana itakuwa kheri zaidi kwa sababu itakuwa una increase for your knowledge. Na naona haya matunda ambayo mnayoyaona au wadada ambao wanasimamia meeting, wanasimamia kutoa mawaidha, baada ya hapo mwalimu anakuwa anakuja kufanyia taalik. Ni wanafunzi ambao tulianza nao wakiwa hawana usemi wowote. Wengi katika hao ilikuwa ni mabubu kabisa, lakini kwa ile knowledge au ile elimu ambayo ilikuwa wameichukua, hicho ambacho walichokichukua, basi alhamdulillah Allah amejalia, amewazindua mpaka wanaweza kuzungumza katika jamii. Na tunataka hivi kwa sababu lengo kuu nasema tunataka tuwazalishe wamama ambao wataenda kuwa walimu wazuri. Yani tunataka tupate mazao ambayo itakuwa ni kheri kwa jamii hii ya sasa, kwa sababu mchafuko ni mkubwa sana. Ukiangalia mabinti jinsi wanavyoharibika, watoto wa kiume walivyokuwa katika hatari. Au tunahitaji wamama ambao watakuwa wanawakumbusha wamama wenzao, lakini pia wao wenyewe wasimamie familia zao, ili ipate salama hii jamii yetu. Shukran sana mwalimu, barakallahu fik. Lakini jambo la msingi linalosisitiza zaidi, wanafunzi fanye waalikeni wanafunzi wengine. Unajua kuna baadhi ya wanafunzi anaona akija mwanafunzi mwingine pengine anaweza kaziba nafasi yake, lakini sivyo hivyo. Wewe unavyomwalika mwingine.